Yeah, I go by the name of Gama Boy Star Zeal, Zeal One Touch Kichwa Tumba himself. Natokea Genius Music. Jina langu la kutafutia ugali ama jina langu la kazi ndio hilo. Lakini majina yangu ambayo nimetunukiwa na wazazi wangu na kuaziniwa, Saif Heri Saif Uwezo. Mimi ni msanii kutokea Tanga, nafanya music na naelezea historia yangu kwa ufupi kidogo kutoka nilipotokea mpaka hapa ambako nimefikia sasa hivi kwenye hatua nyingine kubwa sana kwa upande wangu. Mimi nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1997 mkoani Shinyanga, Tanzania, katika hospitali ya Ibizamata. Nimeishi Shinyanga mwaka mmoja. Baada ya kuzaliwa kulitokea mitafaruku baina ya wazazi. Mama yangu akaondoka akaja Tanga. Kwa hiyo nikaanza maisha yangu mapya tena Tanga nikiwa na umri wa mwaka mmoja. Nimekaa Tanga, nimekaa Makorora, nimekaa Chumbageni, nimekaa Gatundu, nimekaa Mikanjuni, nimekaa Mabovu Darajani na sasa hivi nakaa Majengo. Mziki ni mood, ni kitu ambacho napenda na sio kama kwenye ukoo wetu labda kuna mtu alikuwa anaimba zamani au vipi au ndugu zangu anaimba, hapana. Mziki ni mood yangu ambayo nilikuwa nayo tangu mdogo. Hata mamangu ukikaa naye story yake kubwa anakuambia, wewe ulikuwa unapenda redio wewe, kushika shika redio ulikuwa unapenda sana. Kwa sababu mziki yani upo ndani ya damu. Wakati niko mdogo nilikuwa nashika sana nyimbo za watu kuliko kuimba nyimbo za kwangu. Nashika sana nyimbo za watu naziimba na nacheza. Nyimbo za Mr. Nice nilishazishikaga zote zile, nikawa naimba na nacheza. Miaka ilivyozidi kwenda kwenda hivi, nilipofika elimu ya shule ya msingi darasa la kwanza pale shule ya Kombezi, nilikutana na marafiki wengi wengi tofauti tofauti. Lakini nilipofika darasa la tatu kutana na mwanangu anaitwa Salimu, mshikaji wangu. Sijui sasa kwa sasa hivi itakuwa ipo wapi, ila ni ustazi sasa hivi jamaa. Anaitwa Salimu. Salimu yeye alikuwa anakuja na nyimbo anatoka nazo mtaani kwao, anakuja nazo shule. Akija nazo anaziimba, akiziimba mimi nimezishika mzee. Nimerudi nazo nyumbani naziimba. Nikiimba watu wanajua zangu. Watu anaimba huyu anaimba hivyo hivyo darasa la tatu. Miaka imeenda, alipofika darasa la tano nikaanza kufuatilia sasa huo muziki sasa, kufuatilia wasanii na watu tofauti tofauti, watu mbalimbali. Pia wasanii. Nakumbuka kipindi niko darasa la tano msanii anayesumbua alikuwa ni Samuel Ukweli. Na nyimbo yake Sina Raha, Diamond na Kamwambie, Top C na Sababu ya Urofa. Niko darasa la tano kipindi kile. So nyimbo zote nikawa nimezishika hizo, nazijua. Mwanzo wa kugundua kitu ambacho niko nacho, niligundua kwamba kweli mimi nina kitu. Niliimba remix ya nyimbo ya Samuel Ukweli inayoitwa Nisiposoma Sina Raha. Vile vile Sina Raha, lakini ilikuwa Nisiposoma Sina Raha. Na nilifanya remix hiyo, niliimba bila kuandika sehemu yoyote, lakini nikaishika yote. Yaani hivyo hivyo ambapo niliitunga ikawa kama remix na nikaishika yote. Miaka ilipoenda nilifika darasa la sita, kulitokea mashindano ya Grand Multi Open Films Festival yalifanyika Tangamano pale. Nilikuwa ni mmoja ya washiriki. Ndo mara ya kwanza naanza kuonyesha nilichokuwa nacho mbele za watu. So nilivyopanda ilishangiliwa sana mpaka ikapelekea watu wakavunja hadi viti. Ilishangiliwa sana siku ya kwanza kabisa naanza kujionyesha mbele za watu. Nikagundua kwamba kweli mimi nina kitu tofauti na watu wengine. Basi miaka ilivyozidi kwenda, nikutana na mjomba wangu anaitwa Ramatinye, ni msanii wale wa TNG Squad wale wa zamani. Kutana naye Ramatinye, nikamwambia mjomba, mimi naimba na wewe ni msanii, naomba unisaidie, lakini nachana na kuimba. Mjomba wangu akaniambia hebu chana. Nikamchania, baadaye akaniambia imba. Nikamwimbia, lakini nilivyomuimbia tu akaniambia, wewe ndo unatunga hivyo? Nikamwambia yeye, nimetunga mimi mwenyewe, lakini sikutunga, niliimba tu freestyle, sikutunga. Hebu rudia tena, nikawa nashindwa kurudia. Nikamwimbia kitu kingine tena, akaniambia mbona hii ni nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Basi hapo ndo kilipogundulika kitu tena. Akaniambia ukiimba mimi nakupeleka studio hata leo, lakini ukichana siwezi kupeleka studio hata mara moja. Siku zikaenda tena, akanipeleka studio, ilikuwa ni Michubuko Records pale kwa producer Tinorino. Nilikutana na producer anaitwa Chaps pale, nikatambulishwa. Ndo kwa mara ya kwanza naingia studio nakutana na mic, sijui maspika, manini, mavinanda, kwa mara ya kwanza nimefika pale. Sasa nikawa napigiwa biti, kazi ikaanza. Napigiwa biti. Kila nikiimba naimba kitu kingine. Wewe hizi nyimbo unazitolea wapi? Naambia zinatoka tu kichwani.
So nikaambiwa hebu ingia ndani mle, sikiliza hii beat afu imba. Yaani nilikuwa mtoto fulani wa ajabu kwa sababu nilikuwa mdogo kuliko watu wote studio, wa ajabu. Yaani niliingia nikarekodi nyimbo na ikaisha siku hiyo hiyo, muda huo huo, hapo hapo. Hakuna kurekebisha hiki wala kile. Nyimbo ikatoka, nikapewa, japo alinisumbua sumbua sana. Nikapewa nyimbo yangu, mtu wa kwanza kumsikilizishia alikuwa mama yangu. Nikamwambia mama, nimeimba. Nimeenda studio nimeimba. Nani amekupeleka? Nikamwambia mjomba wangu. Aisikiliza nyimbo, akaniambia bado hujanifurahisha, endelea endelea huko huko kuimba utanifurahisha, lakini usome. Nikamwambia haya mama, kwa sababu nilikuwa ni mdogo mdogo, sio mkubwa kama hivi ambavyo nipo sasa hivi. Miaka ikaenda, nilipofika darasa la 7 nilistop kidogo. Sababu ilikuwa hofu yangu kubwa nikifeli, wazazi wangu wataambia nimemwachia mtoto anafanya muziki mpaka amefeli. Mungu akajalia nikafaulu darasa la 7, nikaingia shule ya Mnyanjani Secondary School. So wakati naingia form 1 nikakutana na jamaa anaitwa Hussein Ten, Ten Touches. Studio yake ilikuwa inaitwa Different Music pale Makorora. Nilipokutana naye bro yule, kaambia bro mimi naimba nachana nini. Akaniambia poa, hapa tunarekodi nyimbo 80,000. Nakumbuka nilikuwa sina hela kipindi hicho. Nikamwambia bro da 80 mimi sina, yani sina hata 100, yani wewe nisaidie tu. Akaniambia siwezi kukusaidia. Nikaondoka, karudi zangu mtaani. Kwa bahati nzuri nikakutana na mwanangu anaitwa Eri, akaniambia wewe nataka tufanye nyimbo Vela, anaitwa Eri Vela. Kutana nataka tufanye nyimbo ila sijui studio. So ikawa ndo tiketi yangu ya mimi kumpeleka yeye studio na kukubalika pale studio. Nikampeleka studio tukafanya nyimbo collab. Kwa mara ya kwanza nafanya nyimbo ya kuchana ni collab. Fanya sasa jamaa alivyonisikia, akaona huyu ana kitu. Akaanza kunizoea, akaniambia wewe unakuja kuja studio hapa nini? Studio pale hivyo hivyo, kana rekodi nyimbo zangu za kuchana. Kwa bahati nzuri mimi tangu nimeanza mziki sikuwahi kupondwa mpaka leo hii. So nikikutana na mtu ananiponda huwa anaona da, huyu jamaa yuko tofauti na watu wote. Umeona? Ngoma zangu za hip hop zikawa zinatoka, unahisi nini, Dear Music zile zikawa zinatoka. Hapo hapo kwa Teni miaka ikapita pita kwenye asu zile, nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Salubonge, Kelzi Stoch. Nikakutana naye Kelzi, akaniambia bwana Star Zeal, unajua sana, afu mbona mdogo sana? Nikamwambia hamna mwanangu, sijui ni kwa nini. Akanikaribisha kwao. Nakumbuka kipindi hicho Kelzi naye hana studio, yuko tu nyumbani anapiga piga tu mavitu vitu yake nini. Basi miaka ilivyozidi kuendelea, Kelzi akawa ndo producer wangu sasa, ambaye ndo namfuata kila siku kwao. Ikawa pale kwa Teni yeye ndo amenichukua nikawa niko naye kila siku. Natoka nyumbani kwetu Mabovu pale naenda Usagara GBP kwa mguu tena, jua kali. Katokea Kelzi naye akanichunuku, tukawa tunafanya kazi. Kafanya kazi kama muda mwaka tuseme. Baadaye siku zilivyoendaenda nikaanza kupanda kwenye makempo haya nini, nikawa napanda na perform, watu wananishangilia, watu wananipongeza, nilikuwa ninachana. Siku moja kulifunguliwa studio hapa Toyota hapa kwa Badfuvu pale. Nilienda pale studio kutembelea. Kwa bahati nzuri nikakutana na Master J yule wa Bongo Star Search. Kutana naye nikamuelezea, bwana, da bro mimi naimba. Unaimba? Eh, naimba na kuchana. Nyimbo zipo wapi? Nikamwambia hapa nyimbo sina. Kipindi hicho hata simu sina. Hapa nyimbo sina. Sasa wewe msanii gani huna hata nyimbo? Yaani sasa sana unaomba kazi huna vyeti. Nikamwambia bro. Ya sawa. Kesho nifuate Tanga Beach pale saa 4. Sawa, nikarudi nyumbani kulala. Kalala, lakini siku hiyo sikulala vizuri kwa sababu Master J ndo kwa mara ya kwanza namuona, afu nilikuwa na furaha sana. Da, kesho nitasikilizwa na Master J afu nenda sikilizwa peke yangu. Umeona, sikulala. Asubuhi kama saa 1 nilienda kule Tanga Beach, nikasubiri mpaka alipoamka saa 4 na nikabahatika kukutana naye kweli. Baada ya kukutana naye kaniuliza, ehe, wewe unafanya muziki aina gani? Nikamwelezea mimi nachana na kuimba, vitu vyote hivyo mimi nafanya. Sawa, chana. Basi pale kama kawaida yangu nikatiririsha mistari kama yote. Mingi sana, mistari kibao, nikachana sana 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 sana. Da, akanambia hebu imba, unachana sana. Nilivyoimba niliimba mistari kama 4 tu. Akanikatisha. Akanambia mbona unajua sana kuimba kuliko kuchana? Kaona mwingine unaye. Da. Aya. Siku zilipozidi kwenda, baada ya pale niliondoka, nikampigia simu producer mmoja anaitwa Swabri, nikamwambia bro nataka kuja kurekodi na mizuka leo, nataka kuimba. Unataka kuimba wewe si unachana? Najua. Nikamwambia mimi nataka kuimba sasa hivi. Sawa, sema laptop yangu imezingua. Ikabidi nimtafute Kelzi, kweli nikamtafuta, nikaonana naye.
Baada ya kuonana naye tukaongea, nikamwambia bro, mimi nataka kuimba hivi na hivi hivi na hivi. Akaniambia da, mimi mwenyewe hilo swala nilikuwa nataka kukwambia muda mrefu, sababu mimi nimebahatika kusikia ukiimba. Akanipigia beat ya kwanza. Ikawa kila akinipigia beat nachukua simu yake ile na rekodi freestyle. Nachukua simu yake na rekodi freestyle. Nachukua simu yake na rekodi freestyle. Akapiga beat kama nne, zote nikamezirekodia freestyle. Nikarudi nyumbani, kesho yake tena nikaenda. Nilivyoenda akanisikizishia zile freestyle zote. Lakini kwenye freestyle pale tukapata nyimbo moja ambayo ile nyimbo ilikuwa inaitwa Nitasahau. Nayo ilikuwa ni freestyle. Tulivyoipata ile nyimbo akaniambia, hii nyimbo kali, tufanye hii. Basi tukapanga siku ya kufanya, tukakutana, tukafanya. Baada ya kuifanya ile nyimbo nikachukua demo yake nikawa niko nayo kwenye flash. Kwenye flash nilipopanda daladala nikampa dereva wa daladala, nilivyompa akaiweka. Kani naisikiliza. Sasa nilivyokuwa naisikiliza sasa hapo kwenye gari watu wote na wafai. Superstar mimi, watu wote ngana wadharau na nyimbo yangu kali inaenda hii. Basi kweli siku zikazidi kwenda kama kawaida, ilikuwa show zangu nyingi sana ni za makempu na nilikuwa paka simu napigiwa. Japo alikuwa wanilipi ila nilikuwa narizika kwa sababu nilikuwa napenda kuona watu wanafurahia kile ninachokifanya. Siku zilipozidi kusogea na kwenda, siku moja kuna kempu likawa linazinduliwa maeneo ya Duga kule. Nikaenda nayo nyimbo yangu, watu wananijua kwa jina la Star Zeal, lakini wakati wa kupanda stage ulipofika nikaandikisha jina lingine ambalo ndo jina langu kabisa, nikaandikisha Heri Uwezo pale. Nilivyoandikisha ile jina, wakati ulipofika nikaitwa, lakini nilipopanda nikawa tofauti kidogo. Sasa wanaonijua wanasema huyu ni mtu fulani, mbona kapanda kwa jina fulani? Umeona? Nilipopanda nikaimba ile nyimbo. Nilivyoimba kwa bahati nzuri ndio ilikuwa nyimbo kama yani nimetoa nyimbo nyingi, lakini ile nyimbo ilieleweka ni mpaka mwenyewe sijaamini. Naiheshimu sana nyimbo mpaka kesho. Pale pale nikaanza kupata mashabiki wengine wapya wa jinsia ya kike. Walinifuata wanawake wengi sana wakaniomba namba siku hiyo. Ile nyimbo ilikuwa ni nzuri na ilikuwa inawagusa watu wengi sana, inaitwa Nitasahau. Basi nikaanza kupata pata vishow vile vitatu hivyo hivyo, mimi na mwanangu Kells nini hivyo hivyo tunafanya mishe zetu. Siku zikapita, nikawa sasa niko busy sana na Facebook. Kwenye pita pita zangu huko Facebook huko nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Hamisi Zimbwe, ambaye ndo ni mwanangu nipo naye mpaka leo. Mungu amejalia tupo wote kwenye hizi aso mpaka leo. Hamisi nimekutana naye akaniambia mimi shabiki yako nakukubali sana Facebook huko. Akamwambia da, unanikubali mwanangu? Poa. Ikawa kila kitu ma SMS zake mimi nazikaushia nini. So unajua ile kistar yani. Akaushia SMS, lakini nilivyoona da, jamaa mbona ananitafuta sana. Huyu itakuwa na anania. Namba yake nikaichukua, nilipochukua namba yake basi tukawa tunawasiliana. Kuwasiliana mimi nikawa nipo Dar. Kwa bahati nzuri nikarudi, nilivyorudi nilirudi na ngoma yangu moja alifanyaga kwa Mr. T Touch pale inaitwa Rudi Tena. Nilivyorudi nayo ile ngoma, kaambia mwanangu leo mimi naenda redio twende. Kwa mara ya kwanza nisijuani naye, tukakutana, tukaenda redio. Kaambia mwanangu nakukubali sana hivi na hivi, tukaongea vitu vingi sana. Baada ya hapo Hamisi ndo akawa msaada wangu mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Baada ya hapo alikuwa anasimamia vitu vingi, alikuwa anahakikisha ni mwanae nikienda redio napanda daladala, siendi tena na mguu, napanda pikipiki. Yani nikawa sitembei na mguu kwenda sehemu yoyote yenye issue yangu yoyote ya kimziki, iwe studio iwe wapi. Kwa anahakikisha hilo swala. Basi siku zilivyoenda, siku moja Hamisi akaniambia bwana, da, kuna studio hapa. Kuna studio hapa inabidi uje. Wapi? Hapa hapa Komesho. Kumbe hakuna studio, kuna producer lakini hakuna studio. Nilipofika Komesho, kukutana naye, akaniambia da, kuna mwana kaja hapa anafungua studio. Akanikutanisha na Kasimu wa leo. Jamaa mwenyewe alikuwa ni Kasimu wa leo. Nikakutana naye Kasimu, nikaongea naye, akanisikilizisha kazi zake. Alivyonisikilizisha kazi nikaona da, jamaa ana kitu. Usiku ule ule ambao tulikutana nikaenda naye studio Kasimu. Kaambia leo twende studio, kanipigie beat nirekodi nyimbo, poa. Kenda studio, lakini studio zenyewe za Kitanga hizo unajua ukienda na mtu ambaye labda amemzidi producer kitu, huwa kama wanakunja fulani hivi, walikunja. Tukaondoka tujafanya kitu. Kuanzia hapo nikawa na mawasiliano mengi sana na Kasim pamoja na Hamisi. Siku zilivyoendaenda hivyo hivyo nikawa Tam Records pale nikarekodi ngoma kibao, tukatoa ma project hivyo hivyo nikawa naishi. Siku zikaendelea, nikawa naenda Dar narudi, naenda Dar narudi, yote hiyo ni kuhangaika kuweza kupata nafasi. Lakini kwa uwezo wa Mungu siku moja nilikutana na Kelzi, huyo producer wangu, baada ya kufanya na ngoma yangu pale nilifanya, anaipenda sana. Ananiambia, ngoma kali sana, tunaitoa lini? Ila ukitoa utoe na video. Kwa nini utoe video? Watu watakuona wewe kilema wewe.
Una miguu ndio maana hutoi video. Alikuwa ananiambia hivyo. Basi bwana, siku zilivyozidi kwenda nika plani, nikawa natafuta hela, nitafuta hela kwa muda mrefu sana, kama mwezi. Mungu akanijalia nikapata 100,000. Ile 100,000 yangu ile nikafikiria nitamtafuta nani hapa nisaidie kuichangia hii hela niweze kushoot video hata kama moja tu. Sababu nilikuwa na nyimbo nyingi ndani, afu sana kutoa na nashindwa kwa sababu nafikiria nitatoaje audio tupu bila video. Basi katika macho yangu kupita pita nikamfikiria sana Alisheria kwa sababu alishaniahidi masuala kama hayo miaka 4 nyuma. Basi nikamtafuta nikamwambia bro, nataka kuongea na wewe. Sawa, ilichukua muda kukaa naye kuongea naye kwa sababu ana issue zake za movie. Kama wiki 3 hivi. Anasafiri, anarudi, anaenda wapi, anarudi. Baada ya kumaliza movie yake tukakutana, tukakaa chini, nikampa ile hela. Nikamwambia bro, mimi nataka kushoot na director nataka kushoot naye ni Benzi kwa sababu namuona ndo anajua. Yaani ambaye namuona kabisa naweza kufanya naye kazi, nikaenda nayo sehemu yote nikasimama nayo. Ni Benzi. Tunafanyaje mimi na hela 100,000? Ah. Sawa, nipe hela nitaongea naye. Nyimbo gani nataka kufanya? Nikamsikilizia nyimbo mbili, nyimbo 4. Kaambia achague moja, lakini akanambia akachagua nyimbo 2. Akaniambia hizi mbili ndo naenda nazo. Basi akaondoka, sijajua nini kilichoendelea huko. Kama wiki ikapita, akarudi nayo ile hela 100,000. Akanambia hela nikikupa utaifanyia nini sasa hivi? Nikamwambia hela mimi ukinipa sasa hivi nakwenda kushoot video. Yaani nikikaa msimamo wangu ni kushoot. Akaniambia hapana, swala la kushoot mbona wasiwasi nalo. Kitu kingine nikamwambia hela ukinipa nitanunua simu kwa sababu sasa hivi sina simu. Da. Basi chukua hela nenda ukanunue simu. Basi nilipopewa ile hela siku ya kwanza, siku ya pili kanunua simu. Kilichofuata pale tulichoongea mimi na Ali ni kwamba sasa hivi nitakusimamia kazi zako zote, lakini isiwe haraka sana. Kuwa na subira, vumilia, wakati utafika tutaanza kufanya kazi, ila nataka kusikia projekti zako zote. Nikamwambia sawa, haina noma. Tukapanga siku, akaja, ilikuwa asubuhi. Kamsikilizia nyimbo ambazo zilikuwepo studio kipindi hicho kabla ya kuanza kufanya kazi, zilikuwa kama 16. Kamsikilizia zote nyimbo 16. Nilipomsikilizia nyimbo zile akachagua nyimbo ngapi? Alichagua nyimbo 6. Akaniambia hizi nyimbo 6 hizi inabidi ziwe za kwanza ndio tuanze nazo. Nikamwambia sawa. Nikampa zile nyimbo 6, akaenda nazo akazisikiliza yeye. Lakini bado naishi ndio ilikuwa chaguo lake. Akaniambia nyimbo nzuri sana. Mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu, tukawa tunabishana sana. Mimi, yeye pamoja na Hamisi Zimbwe. Tunabishana, nyimbo sio nzuri bwana, sio nzuri. Nikaona hebu ngoja nichukue niwe naisikiliza. Nikaisikiliza nikagundua nyimbo kuna baadhi ya sehemu ina mapungufu. Aliyakuwa bro yeye kwa kuyaona kwanza. Kakaa nayo chini kama wiki hivi, nikaibadilisha badilisha mpaka nikaona sasa hapa completely naweza nikamsikilizishia. Alipokuja nikamsikilizishia akaniambia, "Dai, mkwaju umekuwa mkali mpaka naona tusiuanze." Ila nikamwambia hapana, tuianze hii kwa sababu nyimbo zipo nyingi sana ndani, afu haziwezi kukaa tu. Basi tukakubaliana ile ndio ianze. Tukapanga mikakati mingi ndani ya mwezi. Baada ya hapo kilichoendelea ndo akaniambia tunatakiwa tushoot sasa, bado naishi. Nikamwambia sawa bro, kama tutashoot itakuwa ni vizuri sana. Ila fikiria script wewe utaandikeje? Na mimi nitafikiria script utaandikeje. Tukamwambia na mimi naye afikirie script ataifanyeje, Kasimu leo naye script utaifanyeje? Yaani tuli watu kama 6, script ya nyimbo iweje. Lakini script zote hizo kwangu ilitoka kipande kimoja, ila kwa bosi ndio kukachukua nafasi kubwa sana kwa sababu yeye mwenyewe ana uzoefu na hivi vitu, ana kipaji na hivyo vitu kabisa. Script ikaja, tukapanga siku. Kwa bahati nzuri alitimiza ndoto yangu ya kufanya kazi na director Benson Benz, sababu ndo director ambaye alikuwa anamwaza muda mrefu sana. Ndoto ya kwanza hapo ikawa tayari sasa imeanza kutimia, kushoot video kwa mara ya kwanza. Kushoot video yetu ilipoisha, unajua ushamba sasa ile kilarularo, bosi tuanze kutoa video, tuanze kutoa video, ngana namsumbua kila siku, bosi bwana video, audio nini. Lakini tukakaa chini watu wote wanne, mimi, Zimbwe, Sheria pamoja na Meneja Nasoro Nelson Mtunguja. Tulivyokaa tukapanga mikakati yote kuhusu audio, inabidi iende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tukavipanga, tukasubiri muda ufike, ambao muda wetu tuliopanga ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 ndio tunaiachia audio. Basi Mungu amejalia, hatimaye tumeachia audio yetu na ipo kwenye all platform, bado naishi. Bosi wangu anaipenda sana, huwa kila siku asubuhi lazima asikilize, na kaeka ringtone kwenye simu yake. Yaani anaipenda sana sana sana. Uzuri nilipompelekea mama nyimbo kwa mara ya kwanza isikie, Alinipongeza sana, akaniambia nakuona mbali baada ya mwaka mmoja. Nikamwambia mama, mimi najiona mbali baada ya mwezi mmoja. Tumebishana hapo kidogo. Babangu pia akaisikia akapongeza sana. Na uzuri ni kwamba tunafanya hichi kitu ambacho tunakifanya na brother zangu kunimanage ni kwa sababu kuna blessings za familia. Mamangu anamkubali sana Ali, anampenda sana Ali. Babangu pia hivyo hivyo anampenda sana Ali kwa sababu amechukua kitu ambacho wao walikuwa wanakiwaza muda mrefu sana, lakini amejaribu kunichukua na kuweza kuniweka sehemu ambayo wanaweza wakaniona watu wengi sana. Kingine, changamoto tunakutana nazo nyingi sana. Unajua mimi nilikuwa nina rap. Kwa hiyo wale mashabiki wa kurap wale nikikutana nao huwa kilio chao kikubwa, utarap lini tena? Unajua wananiuliza, lakini rap ipo. Lazima nitatoa na management yangu pia inakubali hicho ambacho nakifanya, lakini tunaangalia biashara iko wapi na upepo kwa sasa hivi upo wapi, watu wanapenda nini. Nimzungumzie meneja yangu kidogo. Meneja yangu yuko tofauti sana. Yuko serious sana na kazi. Yaani yuko serious sana na kazi, si. Hapendi mtu alale. Yaani tangu nimeanza kufanya kazi na Genius Music kwa siku huwa nalala masaa 4 3. Sijawahi kulala masaa 6 wala masaa 8, huo ni ukweli. Muda mwingi nilikuwa nachukua kuomba sana project yangu ikitoka watu waipokee, watu waipende. Muda mwingi nilikuwa namuombea sana Brother Ali aweze kuwa hai na aweze kufanya vitu vingi na vikubwa sana kwenye project zetu. Kingine ambacho nilikuwa kidogo kinanipa wasiwasi sana kwa bosi wangu, kanafikiria huyu naye huyu alikuwa ananiahidi miaka 4 yote. Aniahidi tu kila siku, sijui lini itakuwa. Lakini tulipokuja kuachia nyimbo nikaona yes. Na moja ya vitu ambavyo aliniahidi ni kufanya media tour karibuni mikoa 6. Lakini sasa hivi tumeanza mkoa mmoja ambao media tour hiyo itaambatana audio na video. Tumeanza sasa hivi Tanga mjini, nafikiri tutamaliza sehemu zingine wilayani na tutaenda nje ya mkoa wa Tanga kwa ajili ya kutambulisha Genius Music, Star Zeal pamoja na Bado Naishi. Kingine nidhamu. Yeye anavyoniambia mimi nina nidhamu. Mimi naona nipo kawaida, lakini ananiambia nina nidhamu, ila nizidishe sana, nisidharau mkubwa wala mdogo. Amenifundisha vitu vingi, anahakikisha naishi vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri, naelewana na watu, nabadilisha aina ya mazingira, najuana na watu. Huwa yeye anahakikisha hicho kitu sababu anaamini hicho ndio kitaweza kunifikisha mbali zaidi ya hapa. Pia nisahau kuwashukuru wazazi wangu, mama yangu, baba yangu kwa kuweza kunipa nafasi ya kufanya hiki ambacho nakifanya, kwa sababu bila wao mimi nisingefanya hivi. Mama yangu anapenda sana muziki na anapenda sana anachokifanya, japokuwa hajawahi kushika nyimbo zangu, lakini anapenda sana sana. Babangu hiyo ni kawaida kwa wazazi wa kiume nini kukaza kaza, lakini sasa hivi kalegeza, katulia mwenyewe amekubali. Pili, uongozi wangu kusimamia kila kitu, kuhakikisha nafanya muziki wangu unafika mahala ni jambo kubwa sana, na ninachoahidi mimi ni juhudi, bidii, uwezo mkubwa. Tatu, mashabiki ambao wanahakikisha mimi nafika mbali. Mashabiki wangu huwa nawapenda, hawajawahi kuniangusha tangu nimeanza mpaka leo. Tangu naanza, yani mdogo naanza mpaka leo hawajawahi kuniangusha. Mashabiki wangu hawajawahi kuniangusha kabisa. Kila siku wananisupport. Yaani huwezi amini sasa hivi imefikia wakati nikiweka cover hata ni ya radio, lakini unaweza nikakuta watu 20 tayari washaiposti. Pamoja nashangaa mbona hivi, na sio nyimbo, ni posters tu ya interview ya radio. Watu wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo mashabiki wangu nawapenda sana. Kikubwa wanipokee na waendelee kunisupport kwa sababu bado ndo naanza. Nahitaji kufika mbali zaidi ya hapa. Yaani bado ndo naanza, ndo kwanza nimeanza. Yaani ndo safari yangu ya kwanza naanza. Wasiponisupport wao hamna popote nitapofika. Na mimi nafanya mziki kwa ajili ya wao na watu wa Tanga pia. Sababu Tanga, mimi napenda Tanga niisikie kama inavyosikika Tandale, kama inavyosikika Kariakoo, umeshanielewa? Kama inavyosikika Mwanza na FDQ, kama inavyosikika Arusha na kina Joh Makini. Ndio na feel hivyo. Tanga nayo ijulikane hivyo. Kwa sababu wakinikataa mimi, wameikataa na Tanga. Umeelewa? Ndio maana hata bosi mimi alikuwa hataki tuwatambulishe nyimbo hapa. Twende mbele, nikamwambia bro hapana. Unajua hapa ni nyumbani, inabidi tuanze hapa hapa nyumbani kwanza, then tutaenda mbele.